Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana NANDY ameamua kumpa hongera mwanadada ZUCHU kwa kuweza kutajwa kwenye vipengele takriban vitano kwenye tuzo za Sound City MVP Award, na kiukweli kila mmoja ameweza kuona kwamba mwanadada ZUCHU bwana anapambana kwa sababu kila itwayo leo mafanikio kwake yanazidi kuja maradufu. Sasa ZUCHU kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti hapa vipengele vitano ambavyo yeye akaweza kutajwa kwenye hizo tuzo za MVP Sound City MVP Award mpaka zikamfanya mwanadada NANDY akaona okay, si mbaya kwa sababu ni msanii mwenzangu na tulikuwa tuna haso wote kipindi tunataka kutoka tunajitafuta kwenye matamasha huko tulikuwa tunapambana wote. Anapofanya vizuri basi wacha nimpongeze. So ule ugomvi ugomvi ambao tulikuwa tuna watu walikuwa wanataka kutengeneza kati ya NANDY pamoja na ZUCHU, wao wanajitahidi kila siku kukataa na kujaribu kuwa sawa. Tuliona Mwijaku alisema kwamba NANDY apendwi sana na ya nani, NANDY ampendi sana ZUCHU. Anamsema vibaya, anataka mwenzake ashuke na nini. Naona bwana, lakini NANDY hapa inavyoonekana ni kwamba yeye hana hizo issue. ZUCHU kaweza kuposti hapa vipengele vitano ambavyo kaweza kutajwa kwenye hizo tuzo za Sound City MVP Award, ambapo kwenye kuna kipengele cha kwanza ni African Artist of the Year, ameweza kutajwa yeye pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia Digital Artist of the Year ameweza kutajwa Diamond pamoja na ZUCHU, lakini pia kuna Best Female ameweza kutajwa ZUCHU peke yake kutoka Tanzania, lakini pia kuna Video of the Year, video yao ambayo amefanya na Diamond Platnumz, ngoma ambayo inaitwa Mtasubiri ndio imeweza kutajwa hapa kutoka Tanzania. Best Pop Diamond Platnumz Mtasubiri featuring ZUCHU. So vipengele vitano hivyo. Alafu ZUCHU akaja akasema, oh my God, my good people, we are locked 5 nominations Sound City MVP Awards. We're gonna receive a lot of good news this year gang, cause nina stock ya kutosha. We are just getting started. Shout out to each other and everyone, to each and everyone of you all. New sound coming. Tarehe 27 Januari, hashtag napambana. Anasema I am the president in the future. So huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika mwanadada ZUCHU kupitia akaunti yake ya Instagram. NANDY alikuwa mtu wa kwanza kabisa ambapo alikuja na kuweka comment yake kwa kumwekea maemoji ya moto mengi sana, maemoji kama 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa unaweza kuona hapo ni kiasi gani ambavyo ZUCHU anakubalika kwa NANDY. Naona bwana, lakini pia NANDY aliweza kutoa mabinti ambao wataupeleka mziki wetu mbele zaidi ki internationally. NANDY aliweza kumtaja ZUCHU akasema ZUCHU ataupeleka mbele, Sarafina ataupeleka mbele, Maua Sama ataupeleka mbele. Naona bwana. So huyu hapa NANDY baada ya kuja kuweka maemoji ya moto, ZUCHU akaja akamjibu kwa kumwekea emoji za love. Huyu akaja akasema African Princess is just number one. Huyu akaja akasema African Princess fire. Kwa sababu kwamba NANDY ndo nini kucomment hapa jamani? NANDY ndo nini kucomment hapa jamani? Yakaja akasema mnatuvuruga sisi wa Mbeya jamani. Kwa sababu kwamba jamani nikajua mna bifu. Yakaja akasema hii ndo inaitwa hii ndo inatakiwa sasa Afrika, sio majungu majungu, alafu mje pige likorabo limoja hivi litikisa Tanzania nzima. Kwa sababu kama natamani sana kolabo yenu, sijui itakuwaje mastaa wetu jamani. Yakaja akasema da Zoom post Yammy basi umkaribishe kwenye muziki, utazidi kufanikiwa zaidi na wewe. Yeah, of course. Takiwa mpost Yammy amwambie karibu kwenye muziki. Kwa sababu watu naona wanamshindanisha sana eti Yammy na ZUCHU, nani mnyama wa kuimba? Wengine wanasema kwamba Yammy msanii yule wa NANDY anawazidi wote hawa wawili kuimba, NANDY pamoja na ZUCHU. Huyu akaja akasema this is what we need, hashtag maturity. Kwa sababu kwamba wish you one day. Huyu akaja akasema kwamba nimependa sana hii posti, wenye zile fikra lazima wapinzani wagombane, hapa watajifunza kitu. Lakini pia mastani wengi kweli kweli ambao wamekuja na kumpongeza ZUCHU, ambapo huyu hapa anasema na huu ni mwanzo tu, ambapo hapa namuona Diva the Boss Akaja akamwambia kwamba my girl Zuchu representing. Khadija Kopa akamwambia Mungu akusimamie. Zuchu pia akaja akamjibu mama yake hapa Khadija Kopa, lakini pia hapa anamuona Juma Jux amekuja na kuweka mikono juu. Ambapo hapa anasema kwamba Juma Jux, wewe siku hizi sikuoni kabisa kwenye haya mambo brother, nini shida? Huyu akaja akasema kwamba nidhibiti video inatoka lini bwana Jux. Romy Jons akaja akasema damn. Khadija Kopa akaja akasema Mungu akusimamie. Zuchu akamwambia mama yake Amin Shara. Diva the Boss akaja akasema my girl Zuchu representing. Juma Lokole akaja akaweka emoji ya mkono juu. Huyu anajiita Big Kuku akasema achwe Tems au Ayra Starr, uchukuliwe wewe, haiwezekani. So huyu hapa anatabiri kwamba katika tuzo Zuchu kupati itakuwa ni kazi kwa sababu amepambanishwa na watu hatari. Mwingine akaja akasema kutajwa basi yeye ni mshindi, kwa sababu kwamba Mungu atamshindia, kwa sababu kwamba na basi huyu Ayra kaachwa kwenye vipengele vikubwa na Zuchu kawashinda Tems na Ayra kwa hiyo kwa number of nomination. Sasa nenda kasikie huko. Mwingine pia akaja akasema kwamba kazi iendelee, pambana mdogo wangu, Mungu akuongezee kwa kila hatua. Akaja akasema Zuchu you are the best, East Africa go girl. Mwingine akaja akasema hongera sana dada kwa kutufungulia njia wadogo zako. Huyu ni shabiki wa Yammy, msanii wa kwake mwanadada NANDY. Huyu hapa mwingine pia anajiita Charles William akaja akasema Zuhura binti Othman Sudi. Mwingine pia akaja akasema congratulations Zuchu, kwa sababu kwamba keep it baby, the sky is no longer the limit. Kwa sababu kwamba zamani tulikuwa tunaona Rayvanny, tulikuwa tunamuona Rayvanny, wewe uonekani nao wewe na yeye wewe ukitoka tunamuona yeye na Mbosso, Mbosso akitoka tunamuona Lavalava. Jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.